In the county of Narok, where the National Super Alliance leaders are today campaigning today and tomorrow. And Murimi Mwangi is keeping an eye on things for us there. Let's now listen in to the leaders as they address their followers in the county of Narok. Let's listen in.
Tunawashukuru sana kwa kuja kwa wingi. Hapa nyinyi ni wakulima wa sukari, ama sivyo? Na hapa kila mtu wa Kenya ako hapa. Hapa kuna Masai, kuna Kipsigis, kuna Wajaluo, sijui kama kuna Wakamba wawili, kuna Waria. Kwa hivyo hapa kumbe ni Kenya ndogo hapa. Basi nipatieni Wiper. Nikisema Wiper nipe ODM. Wiper. Hapana, nikisema Wiper nipe NASA. Wiper. ODM. ANC. Mashinani. Raila. Weta. Muda. Joho. Joho wapi? Asanteni. Sisi zote tumekuja huku tukimsubiri ndugu Raila aje awasalimie. Na mimi kwa upande wangu nina furaha tele. Nyinyi ni watu ambao tayari mumeamua kwamba tarehe 8 mwezi wa 8 mnapeleka Jubilee nyumbani. Ni kweli ama ni rongo? Wangapi wako tayari kupeleka Jubilee nyumbani? NASA hawa. NASA hawa. NASA tunai. NASA Konchela. NASA hawa Jubilee. Basi tuna sababu. Sababu ni kwamba hatuwezi kuendelea na serikali ambayo inafanya biashara kama ya kusaga unga. Sasa hapa tumeona mtu amesema unga, na mmesema kweli nyinyi hamna unga. Jambo ambalo kikatiba unaweza ukashtaki serikali ikiwa unalala njaa. Na mashtaka ya serikali ya Jubilee ni kuwapeleka nyumbani. Kwa sababu hata kama wananyima watu nyama, lakini huwezi kuwanyima ugali. Si ni kweli? Kwa hivyo tumekuja hapa tuambieni tutarudi. Nimeona hapa kuna kampuni moja ya sukari na najua kwamba nyinyi mnategemea kazi ya kampuni kama hizo. Kama NASA tutahakikisha tunaongeza viwanda mashinani. Na hapa tuko na ndugu yetu Isaac Ruto ambaye akifanya hivi anasema pesa wapi? Sisi wananasa tumesema tutaongeza marudufu kutoka 15% hadi 45%, na hivi basi kuboresha maisha nyumbani. Zile pesa zinaporwa na Jubilee kule Nairobi zitaletwa mashinani. Na tutahakikisha kwamba viwanda kama vya sukari tunafanya mazungumzo na COMESA kwa mfano, kwa sababu sijui kama mnaelewa kwamba Kenya ni mojawapo ya nchi ambazo zimeweka mkataba wa COMESA, Common Market for Eastern and Southern Africa. Na chini ya mkataba huo tulikuwa tumenegotiate kwamba unaweza ukaimport sukari kutoka kila mahali. Ndio naona sukari inamwagwa Kenya hii. NASA tutasema hapana, ni lazima tutafutie vijana wetu kazi kwanza, sivyo? Kwa hivyo tukisema kila mtu alete sukari yake Kenya hii, itakuwa ni kama kusema viwanda kama hivi vinafungwa kazi. Vikifungwa mnaumia. Ni kweli si kweli? Na kwa hivyo mimi nataka niwajulisheni, naomba tu niwajulisheni kwamba Kenya nzima imeamua ni mabadiliko. Na kama mabadiliko ni sasa, kutoka huko kwa Hassan Joho Mombasa hadi Turkana, kutoka huko Northeastern Garissa, Mandera, Wajir mpaka huku upande wa Western Kenya. Na kwa hivyo tayari watu wa Kenya wameamua ni mabadiliko ya unga. Sema mabadiliko ya unga. Ili jamii hawa wajue kwamba Wakenya wamechoka. Vile ndugu Raila anasema punda amechoka. Na hizi ahadi za Jubilee, I agree with my learned friend, kijana wakili ambaye anatafuta kura hapa. Kama we ni serikali unawezaje kulaunch manifesto? Ungekuja kueleza vile umejaribu kufanya, ama sivyo? Sisi tumetoa manifesto kusema kuanzia mwezi wa 9 watoto wa Kenya kutoka pre-unit mpaka form 4 hawatalipa karo.
Je, mnafurahia mambo hayo? Kama mnafurahia weka mkono. Basi ujue hiyo ahadi ni deni, na hiyo ahadi itapatikana ikiwa hiyo kura yako kwanza utakubali kununuliwa, alafu utaiweka tarehe 8 vile Mheshimiwa Joe amesema yeye atakesha kwa kituo cha kupiga kura. Wanajubilee wanasema watarauka mapema, sisi tunasema tutakesha. Na tena ukipiga hiyo kura uilinde. Wangapi wako tayari kulinda kura yenyewe ukipiga? Kwa hivyo hiyo ndio story yetu leo, na tutarudi tena huku kwenu. Hata weather ni nzuri zaidi, tumeona ni kuzuri, na ndio naona wengine wanyakuzi wa ardhi wanakimbia huku na kunyakua ardhi ya wenyewe. Kwa hivyo tunataka mjue kwamba tuko pamoja nanyi. Juzi wakasema, kwa sababu Raila alisema kwamba Wamasai wasio wakiuzauza ardhi yao, hakusema mtu afukuze mtu mwingine, na wengine wanarukaruka. Hata kuna wengine wametumwa hapa wa rekodi ile tunasema ndio wapelekee Nkaissery, tunaambia record properly, si namna hiyo? Lakini mjue Raila ni presidential candidate, vile Uhuru Kenyatta ni presidential candidate. Mkitaka fedheha, mkitaka Kenya iboromoke, jaribu kushika Raila, si namna hiyo? Kwa sababu zimebaki tu siku leo, kutoka leo zimebaki siku 40, ile ya mwizi haswa. Kwa hivyo hapa kwenu hapa Kilgoris tunataka tuanze kuhesabu siku za mwizi ni ngapi? Imagine zimebaki exactly 40 ndio Jubilee waende nyumbani. Kwa hivyo wangapi tena wako tayari kufanya mabadiliko Kenya hii? Asanteni sana. NASA hawa, NASA hawa, Raila NASA hawa, Isaac Ruto NASA hawa, Weta NASA hawa, Joho NASA hawa, Junet hapa rafiki yetu jirani yenu NASA hawa, Kalonzo NASA hawa. Nimewashika tayari, tumewashika ama sivyo? Kwa hivyo tumkaribishe hapa ndugu Raila Amolo Odinga. Kabla hiyo.